Wenyewe tayari yani ni choka mbaya, sio undercutting, yani ni shida. Kwa sababu mwenyekiti wa kijiji anapiga muhuri wake kwa shilingi 50,000. Wewe wakili unaenda kupiga 5,000. Hiyo ni undercutting au ni nini? Kwa hiyo ni zaidi ya njaa. Kwa hiyo tunataka hizo tabia hizo ziweze kuondoka. Lakini mwisho wa siku ni kwamba taasisi, jambo la kwanza, ipate nini? Fedha. Kuna kitu kinaitwa endowment fund. Endowment fund taasisi nyingi za Kitanzania hazina hiyo. Lakini nimeandika huko kwenye manifesto kwamba tuanze kufikiria kutengeneza endowment fund ambayo inaweza isitoe matokeo sasa hivi, lakini baada ya miaka 10 inaweza ikawa na fedha ambayo itasaidia sana kupunguza utegemezi kwenye michango ya mawakili. Tutafute pesa. Alafu kuna proposal nyingi sana. Mimi nafanya kazi nyingi na wadau wa maendeleo. Hata sasa hivi nilivyokuja hapa nimetoka kuongea na baadhi ya wadau wa maendeleo. Nilikuwa naongea na ndugu Alex. Kuna project nyingi zinahitaji mtu wa kuzitekeleza lakini hamna. Kwa hiyo unakuta na watu wanasema TLS iko wapi? Kwa nini isilete proposal? Sasa hivi kwa mfano, tuwe mfano, kuna taasisi moja imeleta pesa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kisheria katika local governments nchi nzima. Kwa hiyo ifanyike study kujua changamoto zipi za kisheria ziko kwenye serikali za mitaa, alafu ni jinsi gani ya kureview hizo bylaws ambazo zinaumiza watu. Kuna sheria nyingi sana kandamizi ndogo ndogo, lakini lazima zifanyie review. Nani wa kuzifanyia review? Mwenyekiti wa kijiji au kitongoji? Na wakili upo, wafu nalia njaa. Alafu matokeo yake unaenda kujenga ofisi yako kwenye pembeni ya kibanda cha mkaa, alafu unaandika wakili anapatikana hapo. Hiyo ni kudhalilisha tasnia yetu ya wakili. Na naamini kwamba chama chetu kitatusaidia sisi mawakili katika kuweza kwa mfano TLS ikinegotiate na mabenki, kwa mfano ikanegotiate na mabenki tukapata soft loans. Wale mawakili vijana wanaoenda kuanzisha sasa hivi ni kwamba ukikuta ameanzisha pale, hata ukianza kumshughulikia ni kwamba unamuonea, hali ni mbaya, hawezi kufa njaa, unafanyaje sasa? Chama chao kimemtelekeza na yeye mwenyewe hajui cha kufanya. Lakini kama chama kingefanya kazi, ukanegotiate na benki, mkapata soft loans, chama kikakudhamini, mwisho wa siku ukaanzisha ofisi yako, ukaanza kupata mambo yako yanakuendea vizuri. Ni kitu ambacho ukaanza kulipa mkopo wako, sema sasa usikimbie ukastore away kwa sababu chama kimekudhamini. Lakini mwisho wa siku kwa kuwa ni tasnia yako na hamna namna nyingine uta practice bila kuwa mwanachama, basi kuna uwezekano wa chama kusimamia aina fulani za dhamana kwa mikopo ambayo ni soft, ili uweze kusimamia, hasa especially young lawyers waweze kuenda na chama kinapata mapato. Sasa huwezi kuanza kutoza michango kwa mwanachama ambaye hana kipato. Kwa hiyo upatikanaji wa mapato ya TLS unategemeana pia sana na upatikanaji wa mapato ya mtu wakili mmoja mmoja. Hilo la kwanza. La pili ambalo nimelisema ni swala la responsiveness, kwamba ikitokea wakili amepata tatizo, nini tunachokifanya? Mwaka jana kulikuwa na malumbano, oh, nani amemtoa fulani, nani amemtoa. Hiyo sio sababu. Lazima kwenye manifesto tumesema kwamba ikiwezekana, Mungu akitusaidia tukapata, mkatuchagua tukaingia madarakani, tutachokifanya katika TLS ni kuhakikisha tunakuwa responsive kwa members, kwa sababu chama kinajengwa na wanachama. Kama ukisahau mambo ya wanachama, ina maana wewe huna manufaa tena, kwa sababu lazima kwanza uanze na mwanachama ambaye anakufanya wewe uwe chama. Kwa hiyo priority ni kwamba maslahi ya wanachama yanafanywaje, yanasimamiwaje. Wanachama wengine wanakuwa wagonjwa, hawana bima za afya. Ni kweli kulikuwa na swala la bima, ilikuwa na mgogoro mrefu, ni miongoni mwa mambo ya kuangalia. Wengine sasa kwa sababu ya matatizo labda ya afya wanashindwa kupractice, tayari iko kwenye nyumba, unakuta wakili amebidi aachie jengo arudi nyumbani. Sasa ndio anaanza kufa hivyo. Sasa mnaanza kufikiria jinsi ya kuanza kumchangia rambirambi. Sisi hatutafikiria kwanza kumchangia rambirambi, tunafikiria jinsi gani chama kitatusaidia, na tuko wengi, jinsi gani tunaweza tukainuana ili kwamba mwisho wa siku tupate nini? Manufaa. Lakini tusipokaa pamoja kama timu na kuweka nguvu zetu pamoja na akili zetu. Hebu imagine mawakili elfu ngapi sasa hivi? 10 na ngapi? Tukiweka brain zetu kweli tutalia njaa kweli? Tukiamua kuweka brain zetu, alafu tumesema huku kwenye maslahi hayo ya wanachama yanaenda mpaka kwenye ngazi ya chapter. Chapter ziwe na uwezo wa kubuni miradi na kuifanya. Makao makuu iweze kusaidia chapter ziweze kufanya miradi na wakili waweze kufaidi. Miradi ikiwepo kwenye chapter, mingine inaleta kazi, kwa mfano ni training, kwa mfano ni research. Wakili ataenda kufanya ile kazi hata kama hakuna mteja, lakini atafanya kazi ya research, atapata pesa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.